Kiongozi wa ODM Raila Odinga amesema kura ya maamuzi kwa ajili ya kurekebisha katiba itaandaliwa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Akizungumza katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, Raila Odinga hata hivyo ameomba Wakenya wapuuze yanayopendekezwa na kampeni ya Punguza Mzigo na badala yake waunge mkono watakaoshirikishwa na jopo la BBI linalokusanya maoni kuhusu utangamano na mshikamano wa kitaifa. Lois Wangoi na taarifa hiyo.
Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Raila Odinga alifika Chesongoch, kaunti ya Elgeyo Marakwet, kwa mazishi ya aliyekuwa diwani maalum Johnston Kasenge. Hapa aliwataka Wakenya kujiandaa kwa kura ya maamuzi.
Ile timu ya kujenga daraja imezuru Kenya yote kutafuta maoni wa Kenya. Alafu baadaye sasa wako karibu kumaliza. Wiki hii inakuja wanafanya Nairobi peke yake na wanamaliza. Alafu watatoa ripoti yao. Hiyo ripoti ikipendekeza tufanye marekebisho kidogo kwa katiba hapa na pale, hiyo sawa sawa. Kuna shida? Kuna shida?
Kura hiyo itakuwa lini?
Mtaunga mkono? Wangapi wataunga mkono? Nione kwa mkono. Basi haya ndio yale yote ambayo yatafanyika, na hii itakuwa hivi karibuni. Msisikie mambo mengine ati wengine anasema ati hiyo punguza mzigo, si punguza punda. Hiyo wakati yake bado haijakuja.
Na kwa vile alikuwa katika kaunti ambayo imekumbwa na sakata ya shilingi bilioni 21 ya mabwawa ya Arror na Kimwarer, Raila na waliokuwa naye hawakukosa kuizungumzia.
Mwizi mwizi, hata kama yeye ni ndugu yangu yako ya tumbo moja, ni mwizi. Wacha yeye abebe msalaba yake yeye mwenyewe. Usema ati huyo ni kabila yangu, huyo ni ndugu yangu mama moja. Hapana.
Wengine walisema wakati mimi niliongea mambo ya Arror na Kimwarer, wakaniambia network yangu inaishia Iten. Sasa mi nashindwa kama siku hizi nakaa chini na Prime Minister, hiyo network ni ya Iten hapa, sio ni network ya mpaka Nairobi.
Viongozi wengine waliozungumza katika hafla hii vilevile wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuhakikisha kwamba fedha zote zilizovujwa katika miradi ya Arror na Kimwarer zimerejeshwa na kwamba miradi hiyo itakamilishwa. Lois Wangoi, NTV, katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.